Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Kama kweli tuna vizimba au tuna vioski, inabidi tuandike, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa nafasi, na Mheshimiwa Rais kama mnavyomjua ni mwepesi wa kusamehe. Akikuagiza kitu na ukakitekeleza huwa anasamehe. Lakini sasa kama hatutatekeleza, kinachofuata nadhani tena itakuwa tusilaumiane. Na hili zoezi ni la leo na kesho basi. Na taarifa kama alivyosema mkuu wa wilaya inatakiwa iwasilishwe kwenye mamlaka nyingine husika. Niwaombe tu mtekeleze hili agizo bila udanganyifu, liende kwa usalama. Sawa jamani? Mimi na imani bado kauli tunaipenda, kamshahara kadogo tunakokapata bado tunakapenda.
Nimechaguliwa uongozi jana tarehe 13 chini ya serikali ya mkoa wa Morogoro. Matarajio yangu kurekebisha ni vizimba kwanza. Vizimba ndio vitu ambavyo vina mgogoro mkubwa sana. Hivyo nitahakikisha vitaenda sawa na kila mtu atapata anachotaka, haki yake ambayo inastahili kuipata. Tukitoka kwenye kizimba tutarudi kwenye vioski, nako tutahakikisha mambo yote yatakwenda sawa. Kwa hiyo dhumuni langu mimi kwenye uongozi huu, kwanza kufuta makundi yote ambayo yalikuwepo zamani na kuweka sawa, tushirikiane pamoja, tujue tunafanya nini, tuendeleze biashara yetu tukiwepo humu ndani na tujue tunafanya biashara pamoja kwa misingi yetu wote.
Tunaendelea na zoezi la kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ametoa maagizo mengi, lakini kwa soko hili maagizo ya haraka yalikuwa matatu. Agizo la kwanza kabisa, wafanyakazi wote waliochukua fedha na mfanyabiashara yoyote aliyechukua fedha kwa kupangisha kuwa sehemu ya mpangishaji wa eneo la kufanya biashara aziteme, azitapike fedha hizo, kwa maneno ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mfano uliotolewa ni mtumishi wa serikali. Kwa hiyo baada tu ya ziara yake kumalizika, mchana ule ule mfanyakazi wa manispaa aliyetajwa alirudisha fedha. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tulifanya mkutano wa haraka na watumishi wote wa manispaa. Tuliwaambia kwamba Mheshimiwa Rais ametoa maagizo kwamba watumishi wote wa serikali, kwa maana ya ofisi ya mkuu wa mkoa, wa mkuu wa wilaya na manispaa na taasisi za serikali walioshika nafasi katika vizimba na vioski waachie hayo maeneo. Tulifuatilia. Mimi niliwaambia kwamba tuna siku moja tu ya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, na baada ya siku moja hiyo kukwisha, watakuwa wao ni miongoni sasa mwa wafanyabiashara, si watumishi wa serikali. Maana yake watakuwa na nafasi ya kuomba vizimba, si watumishi wa serikali, kwa sababu wanakaidi maelekezo ya serikali. Tumefuatilia. Hivi ninavyowaambia, tumekuwa na wafanyakazi 16. Kuna vioski, vizimba na maeneo mengine ya biashara, ikiwa ni pamoja na sehemu moja ya mama ntilia hapa. Nafasi 17 zimeachwa wazi. Sasa nafasi 17 hizi tunazipangia watu ambao wanastahili kupata. Zoezi ambalo linaendana na hilo, tumeamua kwamba tunafuatilia sasa wale pamoja na kurudisha. Je, kuna taarifa zozote za kupangisha zilizofanyika? Kwa sababu kama wale walichukua tu bila kupangisha, hilo ni jambo moja. Lakini kama walichukua na kupangisha, hilo ni jambo lingine. Zoezi tunaenda nalo. Kwa hiyo bado tunaendelea pia kufuatilia na vyombo vyetu vinafuatilia kuangalia watumishi na wafanya biashara ambao wamekiuka kanuni hiyo ya kimaadili tu ya kibiashara. Kweli tumepata orodha ya wafanyabiashara wanaomiliki zaidi ya kizimba kimoja. Lakini sisi tuliwaita wafanyabiashara wale, tumewaambia watutajie kizimba anachomiliki. Sasa kama unatutajia 200, vile vingine maana yake si vya kwako.
Na kama si vya kwako, tutaanza kufuatilia vile vilivyotajwa vingine, nani anamiliki, na kama anamiliki, anamiliki kihalali au si kihalali. Kwa hiyo mimi naamini kabisa utafiti huu ambao tunaufanya na kufuatilia, tutapata taarifa za kutosha zinazohusiana na wafanyabiashara. Lakini mimi niwaambie watumishi na wafanyabiashara ambao bado wanang'ang'ania hiyo biashara, utajikuta kwenye matatizo makubwa, kwa sababu hatuwezi kukubali. Sasa hivi tunahangaika, serikali yote iko hapa. Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, Mheshimiwa Suleiman Jafo anaongoza timu hii na akatupa maelekezo. Haiwezekani wewe mfanyabiashara unamiliki maeneo mengi halafu unatumia majina ya wengine. Kwa hiyo mimi niwahakikishie hayo majina tunayapitia moja baada ya jingine. Lakini kwa upande mwingine niwaambie, tatizo letu kubwa ni kwamba tuna msukumo wa hamasa ya wananchi wa Morogoro kufanya biashara. Yaani hizi changamoto sisi tunazichukua changamoto nzuri, kwamba tuna wafanyabiashara, tulikuwa tunakadiria kwamba katika vizimba 900 na vioski takriban 340, kuna maeneo mengine ya store huku kwa sehemu za kuku na sehemu za nini, kwamba tungekuwa na nafasi. Lakini Morogoro tuna hamasa kubwa ya kufanya biashara. Tunachowaambia wafanyabiashara, tufuate utaratibu. Shida yetu iko hapo tu. Lakini kuwa na wafanyabiashara wengi wenye shauku ya kufanya biashara ndio jambo jema. Lakini la mwisho niwaambie, hapa tuna masoko mengine ya kimkakati. Kuna soko la Manzese, kuna soko la Mawenzi. Yale masoko yatalifanya soko hili lipumue. Tumeshawaambia manispaa watengeneze mpango wa haraka wa kufufua masoko. Soko la Manzese, soko la Mawenzi linafanya kazi vizuri, lakini tuone jinsi ya kuboresha shughuli zake ili hawa wananchi ambao wana shauku ya kufanya biashara wafanye biashara. Shida yetu ni kwamba hatutoi ushirikiano utakaotusaidia kuwabana watu wanaohujumu serikali. Hatutoi ushirikiano kwa sababu kuna kelele kwamba sisi tumeuziwa maeneo, sisi kuna rushwa, lakini mwisho wa siku watu hawatoi ushirikiano. Mimi niwaambie, serikali iko makini, na sisi tukipata fununu kama hizi ambazo tumezipata, tumeshapata baadhi ya taarifa, tutazifanyia kazi. Ama mtumishi au mfanyabiashara yeyote atakayehusika na jambo hili atakamatwa na tutamfikisha katika vyombo vya sheria kama kipindi hiki hatakitumia vizuri. Lakini mwisho nieleze, kuna faida kubwa ya mfanyabiashara kujitokeza kueleza kwamba mimi hapa nimepangishwa. Ukijitokeza tunakupa hicho kizimba, tunakupa. Kamati yangu ya ulinzi na usalama tangu jana tumekuwa tukifanya nao kazi pamoja, lakini tunashirikiana na ofisi ya manispaa na ofisi ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunashirikiana nao. Sisi tumeanza tu kupita njia, lakini mimi naamini ndani ya siku hizi tatu tutakuwa na mabadiliko makubwa. Na hapa nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ametusaidia sana kutupa mwelekeo. Lakini mwelekeo ninavyouona, tutafikia mahala wafanyabiashara hawa watakuwa na vizimba vyao wote, tunaamini hivyo, kwa sababu wengi wameshaanza kujitoa, hasa wale ambao watumishi na wafanyabiashara ambao walikuwa na miliki maeneo mengi. Kwa hiyo mimi niwaambie wananchi waendelee kufanya biashara zao kama kawaida, mambo ni mazuri na maagizo ya Mheshimiwa Rais tutayatekeleza kwa nguvu zote. Baada ya kipindi tu cha siku tatu za maagizo tutamaliza, na baadaye tutaanza sasa kuweka msingi mzuri wa uendeshaji wa soko.